Naam, habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wamekamatwa pale nchini Ukraini. Ukraini imetangaza kuwa imewakamata wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini ambao walikuwa wanapigana katika upande wa Urusi katika mkoa wa Kursk, huku Uingereza pamoja na Marekani zikitangaza vikwazo zaidi dhidi ya sekta ya nishati ya Urusi. Rais wa Ukraini Zelensky amesema siku ya jana kwamba maafisa wa nchi yake walikuwa wakifanyia mahojiano wanajeshi wawili wa Korea Kaskazini ambao walijeruhiwa baada ya kukamatwa katika mkoa huo magharibi mwa Urusi. Wanajeshi wetu waliokamata wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk. Wanajeshi hao wawili ambao ingawa ni majeruhi wamenusurika na vifo na nakwambia wameletwa mjini Kiev na kwa sasa wanazungumza na maafisa wa shirika la ujasusi la SBU, aliandika Zelensky kupitia mtandao wake wa kijamii. Korea Kaskazini ilituma wanajeshi wapatao 10,000 nchini Urusi ili kusaidia nchi hiyo kwenye uvamizi wake dhidi ya Ukraine, kwa mujibu wa vyanzo vya Kiev pamoja na mataifa ya Magharibi. Makubaliano ya kijeshi baina ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi yaliidhinishwa mwishoni mwa mwaka jana, yalitoa ruhusa katika pande hizo mbili kushirikiana na kusaidiana kiulinzi pale mmojawapo atakaposhambuliwa. Hayo yamejiri Marekani pamoja na Uingereza miongoni mwa washirika wakubwa kabisa wa Ukraini katika vita vyake dhidi ya Urusi zilitangaza siku ya Ijumaa vikwazo vipya dhidi ya sekta ya nishati ya Urusi siku chache tu kabla Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Kwa sasa Putin yuko vizuri na nadhani ni muhimu sana azuiwe kwa pumzi pamoja na kuendeleza majanga ambayo yanaendelea sasa, Biden aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana akiwa katika ikulu ya Marekani. Wizara ya Fedha Marekani ilisema kwamba iliziweka meli zaidi ya 180 za kampuni mbili ya nishati ya Urusi katika kutekeleza ahadi ambayo iliwekwa na kundi la mataifa tajiri kwa viwanda duniani G7 kupunguza mapato ya Urusi ambayo yanatokana na nishati. Katika upande wake, serikali ya Uingereza pia imetangaza vikwazo dhidi ya kampuni hizo mbili ikidai faida zake zina nenepesha makasha ya Rais Putin na kuwezesha vita hivyo kuendelea nchini Ukraini. Kuziandama kampuni za mafuta ya Urusi kutayakausha makasha ya kivita pamoja na fedha ambayo inachumwa kutoka mikononi mwa Putin na inasaidia kuyaokoa maisha ya watu wa Ukraini, alisema waziri wa fedha wa Uingereza David Lammy katika taarifa yake. Kampuni ya Gazprom Neft ambayo ilikosoa vikwazo hivyo kama visivyo na sababu za msingi na ni haramu kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi. Kampuni hiyo inaona uamuzi wa kuzijumuisha mali zake katika orodha ya vikwazo kama usio na mashiko, haramu na kinyume na misingi ya ushindani wa wazi, yalisema mashirika ya habari ya Urusi yakimnukuu mwakilishi wa kampuni hiyo. Mara tu baada ya uamuzi huo kutangazwa, bei ya pipa moja la mafuta ghafi ilipanda kwa asilimia 3.6 na kufikia dola 79.68. Alipoulizwa kuhusu ongezeko hilo la bei, Biden alikiri kwamba kutakuwa na kupanda kwa gharama kwa watumiaji kwa takriban senti 4, lakini amesisitiza kwamba vikwazo hivyo vitakuwa na athari kubwa sana katika upande wa Urusi. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea huko Ulaya, twende Mashariki ya Kati. Pale Mashariki ya Kati tunakutana na rais mpya wa Lebanoni ambaye anasema kwamba matumaini ya utulivu katika Mashariki ya Kati yataletwa. Joseph Aoun anaungwa mkono mkubwa kabisa ikiwemo kutoka Hezbollah pamoja na Israeli. Hii inaweza kuwa ni muhimu katika kuimarisha usitishaji wa vita baina ya Israeli pamoja na Hezbollah pamoja na kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa uchumi. Kuchaguliwa kwa rais mpya wa Lebanoni Joseph Aoun siku ya Alhamisi Januari 9 kulihitimisha kipindi cha miaka miwili cha ombwe la kisiasa chini ya serikali ambayo ilikuwa ni ya mpito. Aoun alionekana kama ni mgombea ambaye anayeweza kuleta utulivu baada ya kipindi kirefu cha misukosuko nchini Lebanoni, alisema Kelly Pito, mtafiti katika mashirika ya kati katika Baraza la Uhusiano wa Kigeni la Ulaya. Wanasema hata hivyo, alisema uchaguzi huo haukuwa rahisi. Katika raundi ya kwanza ya kupiga kura, Aoun hakuweza kupata kura 86 ambazo zilihitajika ili kushinda uraisi.
Aliongeza kuwa tawi la kisiasa la Hezbollah pamoja na mshirika wake wa bunge vuguvugu la Amalsi walijizuia kupiga kura. Tawi la kijeshi la Hezbollah linachukuliwa kama ni kundi la kigaidi na nchi kadhaa ikiwemo Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Kwa upande mwingine, tawi lake la kisiasa ambalo linawakilishwa bungeni linashughulika sana na masuala ya ustawi wa jamii. Kabla ya raundi ya pili ya upigaji kura kufanyika, Hezbollah pamoja na vuguvugu ambayo yanahusiana na jamii ya Waislamu wa Kishia wa Lebanoni walipewa uhakika kwamba kumpigia kura Aoun ndiyo ilikuwa ni suluhisho pekee la kuleta msaada muhimu katika ukanda wa Magharibi, katika nchi ambayo uchumi wake uko tahabani. Akiongeza kuwa vyama vya kisiasa pia vilihakikishiwa uwakilishi wa kutosha katika serikali mpya ya Lebanoni. Wanasema katika misingi hiyo kulikuwa na raundi ya pili ambapo hatimaye Aoun alifanikiwa kupata kura 99 kati ya viti 128 vya bunge. Na wakati huo huo viongozi wa serikali kutoka Iran, Israeli, Marekani, Ufaransa na wengine wengi walimpongeza Joseph Aoun ambaye hana uhusiano wa kifamilia na rais wa zamani Michel Aoun. Leo awamu mpya katika historia ya Lebanoni inaanza, alisema Jenerali Aoun aliyekuwa mkuu wa jeshi la Lebanoni kabla ya kuchaguliwa, na wakati akihutubia wabunge katika jiji la Beiruti baada ya kula kiapo. Joseph Aoun mwenye umri wa miaka 61 ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa jeshi mnamo Machi 2017 aliweka majeshi ya Lebanoni kando na mgogoro kati ya Israeli pamoja na Hezbollah ambao uliongezeka baada ya miezi 12 ya mapigano madogo na kuwa ni vita vya wiki 8 ambapo Hezbollah ilidhoofishwa sana na zaidi ya watu takriban 3,000 waliuawa. Uchaguzi wa urais wa Lebanoni ulitangazwa mwishoni mwa Novemba, siku moja tu baada ya kuanza kwa usitishaji wa mapigano ya siku 60 kati ya Hezbollah pamoja na Israeli. Wanasema kura hiyo ya Alhamisi ilifanyika takriban wiki mbili kabla ya kumalizika rasmi kwa muda wa usitishaji huo wa mapigano. Jukumu la Joseph Aoun sasa ni kuimarisha usitishaji huo wa mapigano. Wanasema kama ni sehemu ya makubaliano hayo, jeshi la Lebanon litalazimika kupeleka wanajeshi pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanoni. Israeli katika upande wake italazimika kuondoa wanajeshi wake kutoka ardhi ya Lebanoni, huku Hezbollah ikitakiwa kupeleka vikosi vyake kilomita 40 kaskazini mwa mto Litani wa Lebanoni. Aoun atahakikisha kuwa jeshi la Lebanoni litazingatia makubaliano ya usitishaji wa mapigano kwa msaada wa kifedha na wa kisiasa kutoka katika nchi za Magharibi na zile ambazo zinaungwa mkono na Israeli, alisema Lawrence Toba, mchambuzi katika Mashariki ya Kati na ni mshauri wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambaye amekuwa akiishi Beiruti kwa miaka 20 iliyopita alipokuwa akizungumza na DW.